رمضان ده حياتي، شمعة على مماتي، يا ربي دعاتي تقبلها عطول.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha Kambi ya Ramadhani ukiwa nami Maalim Sabri. Basi leo kwa mukhtasar tutazungumza kuhusiana na vifunguzi vya funga, almufattirat, vitu ambavyo Muislamu anavyofanya basi saumu yake inakuwa imetenguka. Kuna vitu vya aina mbili kama tunavyofahamu. Kuna vitu ambavyo vinafungua na vinahitaji alqadha, kwa maana mtu alipe ile saumu yake, na kuna vingine vinahitaji alipe pamoja na alkafara au ni penalty au ni adabu ambayo Muislamu anakuwa anapewa. Miongoni mwa vifunguzi ambavyo vinahitaji alqadha, kwa maana kulipa, ni swala la mtu kula amdan, kwa maana makusudi. Mtu akila katika mchana au akinywa katika mchana wa Ramadhani, basi funga yake itakuwa imetenguka. Vile vile mtu akijitapisha, tunafahamu kwamba matapishi, mtu kutapika on its own au pekee hakibatilishi funga, lakini mtu akijitapisha akitia vidole au kitu chochote au kinywani au peni au penseli, basi saumu yake itakuwa imefisidika au imebatilika. Vile vile ikiwa mtu atakwenda baharini au kwenye mto au kwenye dimbwi la maji halafu akazama, akazamia, kwa maana kwamba akajiingiza mpaka kichwa chake akazamia, basi pia funga yake itakuwa imebatilika. Kwa maana kuogelea baharini hakubatilishi saumu, lakini kuzamia kwa kichwa na pua na macho na kila kitu, hicho ni miongoni mwa mambo ambayo yanabatilisha saumu. Vile vile miongoni mwa mambo ambayo yanabatilisha funga zetu ni swala zima la mtu kutokuwa tahadhari katika masuala ya kijinsia. Kwa mfano, inaruhusiwa katika mtu aliyefunga kumkamata mke wake, kwa maana kumgusa, au vile vile kwa maana ya kumhag, kumkumbatia. Lakini ikiwa itachelea, ikiwa swala hilo litapelekea yeye kutoka kwa manii, basi swala hilo vile vile litakuwa limevunja saumu yake. Kwa hivyo hapa ndugu Waislamu, tunatakiwa tuwe na tahadhari kubwa katika swala hili. Vile vile miongoni mwa masuala ya kiafya ambayo yanaweza kafungua funga zetu ni swala zima la sindano ambazo zinatumiwa katika huduma za afya. Tunafahamu sindano ya ugonjwa ya kawaida kama ugonjwa wa malaria au ugonjwa wa shurua au ugonjwa wengine wa kawaida haibatilishi funga, lakini ikiwa ni nutritious injection, yani sindano ya kukupa nguvu, basi hii wanazuoni wanasema itakuwa imefunguza funga ya mfungaji. Vile vile ikiwa mwanadamu atakuwa amejiingiza katika masuala ya kulani na kutukana na kusema uongo na kutapakaza uongo kwa njia moja ama nyingine, kwa njia ya mtandao, kwa njia ya maneno, haya yote yatakuwa ni mambo ambayo yanapelekea saumu iwe imebatilika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi, yule ambaye hakuacha kusema uongo na kueneza uongo, kufanyia kazi ule uongo, falaisa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, basi Mwenyezi Mungu hana haja na funga yake mtu huyu, kwamba aache chakula chake na kinywaji chake ni kheri, ni bora ale, kwa sababu atakuwa mtu huyu hakufunga. Kwa haya machache inshallah, mpaka tukutane tena katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa shukran.